Mchezo wetu wa Jumatano, mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza. Kiuhalisia ni mchezo wa kawaida sana, kwa sababu Simba hakuna kitu tunatafuta na Mbeya Kwanza vile vile hakuna jambo anatafuta, shughuli yao imeshakwisha kwenye ligi kuu. Lakini ni mchezo muhimu kwa sisi kama Simba. Nyie mnafahamu ukubwa wa Simba, hata tucheze mechi ya kirafiki ni lazima kupata ushindi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mchezo huu dhidi ya Mbeya Kwanza ni mchezo muhimu kwetu kwa ajili ya kupata ushindi. Mara ya mwisho Simba kuja hapa ni mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 26, mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports, tukiwanyoa Azam hapa goli 1-0. Miezi 12 imepita, hamjaiona live Simba yenu. Hatimaye Simba yenu imekuja, na kwa kuwa Simba imekuja haipaswi kuacha kinyonge. Ni muhimu kuacha na kumbukumbu ya ushindi. Kwa hiyo tutaingia kwenye mchezo wa Jumatano dhidi ya Mbeya Kwanza tukiwa na kiu kubwa, tukiwa na shauku kubwa, tukiwa na hamu kubwa ya kupata ushindi kwa ajili ya furaha ya Wanasongea, furaha ya mashabiki wetu wa Songea. Haiwezekani mmekaa mwaka mzima kuisubiria Simba yenu, alafu tuje hapa tuwatie majonzi. Tutapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba mechi ya Jumatano tunamwagilia moyo. Hakuna jambo kubwa kwa Simba, tutapambana na tunaamini kabisa kama timu imeshuka daraja inatusumbuaje Simba Sports? Baada ya kusema hayo, Wanasongea kwanza ni wape pole sana, lakini vile vile tuwatake radhi. Msimu huu kwa upande wa Simba mambo hayajakuwa mazuri sana. Tumepoteza mataji yetu yote mawili makubwa, lakini ndivyo halisi mambo yalivyo. Kuna wakati unapata, kuna wakati unakosa. Kwenye mpira kuna wakati unapata ubingwa, kuna wakati unakosa. Safari hii Simba tumekosa ubingwa. Tumshukuru Mungu kwa muda wa miaka 4 alituwezesha kupata ubingwa. Kwa muda wa miaka 4 tumepata ubingwa mara 2 wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa muda wa miaka 4 tumecheza robo finali mara 3 ya kombe la CAF. Wakati wote huo wenzetu walikuwa wanaumwa, wenzetu walikuwa wanapata tabu, wanapata presha, wameishi maisha ya shida sana kwa muda wa miaka 4. Tuwaacheni na wenyewe wafurahi. Hata zile furaha ambazo mnaziona wamefanya jana Dar es Salaam ni kwa sababu ya ushamba tu wa ubingwa. Hawajapata ubingwa mara miaka mingi, ndio maana wameshinda barabarani. Yote kwa yote, wana Simba, msimu huu umekwisha. Tujipange sasa kwa ajili ya msimu ujao. Nami nawaahidi tu ya kwamba maboresho ambayo tunakwenda kuyafanya ni maboresho babu kubwa. Mateso ambayo tumeyapata msimu huu, msimu ujayo utakuwa ni historia. Hivi sasa tupo kwenye usajili babu kubwa. Mnaona kimya, lakini ukweli ni kwamba usajili unafanyika kimya kimya. Wachezaji wanaendelea kusajiliwa na wachezaji wanaendelea kuongezewa mikataba. Muda ukifika tutaanza kufyatua mmoja baada ya mmoja. Na niwahakikishie tu, aina ya wachezaji ambao tunawasajili ni wachezaji wa maana kweli kweli, na lengo Letu Simba sio kushindana shindana namba ya kwanza humu ndani. Lengo letu Simba ni kwenda kupambana huko kwenye michuano mikubwa kabisa, michuano ya Afrika. Huko ndio tunawaza, huko ndio tunafikiria na huko ndio tunajipanga kwayo, na tunaamini kwa aina ya watu ambao tunawasajili safari hii, kwa aina ya kocha ambaye tunakwenda kumwajiri muda huu, hakuna mashaka hata kidogo, Afrika itatuimba. Baada ya kusema hayo, anasongea. Jumatano tuna balaa letu pale Majimaji Songea, tukutane pale uwanjani tukamalizie msimu, tukutane pale uwanjani tukamwagilie moyo, tukutane pale uwanjani tukaagane vizuri, na baada hapo tuanze kujiandaa na msimu ujao. Baada ya kusema hayo, niseme tena nawapenda sana na asanteni sana kwa muda wenu.